Bwana, jana Februari 2, 2020, miongoni mwa taarifa ambayo imetrending kweli kweli na imekuwa gumzo ni kuhusiana na tetesi za kifo cha Meja Kunta. Meja Kunta jana kupitia peji ya meneja wake ameweza kuposti kuongelea swala la Meja Kunta kuweza kupoteza uhai, yani kufariki dunia. Anaitwa Jimeka. Jimeka ni meneja yake ya Meja Kunta wa muda mrefu, lakini pia vile vile jana aliweza kusema kwamba Meja Kunta amefariki dunia kwenye peji yake ya Instagram. Lakini sasa ikumbukwe Meja Kunta Januari 31 alikuwa yuko njiani kuja zake Tanga. Sasa kuamkia Februari 1 Meja Kunta alipata ajali, yeye akiwemo na kina Manifongo na yeye mwenyewe Jimeka na watu wengine. Wakati yuko njiani anakuja Tanga kwenye mziki mnene alipata ajali, lakini mwisho wa siku ile ajali haikuwa ni sababu kwamba ikamletea madhara makubwa mpaka kupelekea kifo. Hapana, alipata tu madhara kadhaa, lakini mwisho wa siku akapelekwa hospitali na kauli iliyotoka ni kwamba waliruhusiwa hospitali mara baada ya kuonekana afya yake iko poa na kurudi Dar es Salaam. Sasa toka jana usiku Jimeka aliweza kushare post kusema kwamba Meja Kunta ameweza kufariki dunia. Watu wakaichukua ile taarifa ni ya ukweli kwa sababu ni management yake ni inamsimamia, na watu wakapost, watu wakaongelea vitu vingi kwamba Meja Kunta amefariki, Meja Kunta amefariki. Lakini sasa asubuhi ya leo mpaka kufikia majira ya saa 4 hii imekuwa ni story ambayo haikuwa imethibitishwa rasmi kwamba Meja Kunta amefariki, kwa sababu hatukumsikia upande wa familia mtu yoyote kuongea zaidi ya Jimeka kuweza kupost kwenye IG yake. Lakini sasa huyo huyo Jimeka kwenye Instagram yake asubuhi ya leo ya saa 4 alikuja akakanusha hizo story na kuandika kitu kifuatacho kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ndugu wa Tanzania, mashabiki wa mziki wa Singeli na mziki wa ujumla na wazazi wa Meja Kunta, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, nasikitika au kuomba radhi kwa nilichokiandika jana usiku kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Meja Kunta ni mzima wa afya, napenda kuwatoa hofu, naomba sababu ya posti niongelee wakati mwingine. Kwa dhati kabisa naomba msamaha tena. Sasa mara baada ya hivi vyombo mbalimbali vya habari ambavyo viliweza kushare story ya Meja Kunta kufariki dunia vikaweza pia kuignore hii taarifa. Mfano Wasafi walitoa hii taarifa ya Meja Kunta pia kufariki dunia mara baada ya Jimeka mwenyewe kupost. Wakaandika kwamba meneja msanii Meja Kunta wa Sowiso akanusha habari za kufariki kwa Meja Kunta, asema sio kweli. Na ilisikika akiweza kupigiwa simu na miongoni mwa wanahabari wa Clouds anaitwa Simple the Boy na kukanusha pia habari hizo za Meja Kunta. Imagine. Lakini sasa mwisho wa siku watu wanasema keki. Wewe ambao unatazama Thinkers TV unaweza kandondoshia comment yako. Light huyu mtu ambaye amezusha hizi taarifa na baadaye kukanusha kwamba Meja Kunta amefariki, apewe adhabu gani au nini afanyiwe ama kitu gani kifanyike ili hizi stories za kiki ziweze kuondoshwa, kwa sababu ni story ambazo kiukweli baadhi ya watu ambao wana mapenzi ya kweli na Meja Kunta wamelia kwa uchungu, sababu ni msanii ambaye ni msanii pendwa, ni nyimbo yake ya Mamu. Sasa zikija story kama hivi ama kiki kama hizi ambazo zinazua mtafaruku kiukweli wa baadhi ya vitu, inakuwa so deal so issue. Kwa update zote ambazo zinaendelea na story ya Meja Kunta tutakudropishia kupitia Thinkers TV. Mimi naitwa Ali Kashmiri, kana sisi kwa yote ambayo yanaendelea kuhusiana na hiki ambacho kina trend na story ya Meja Kunta.